Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika siku hii ya leo katika darasa letu la katekesi katika neno la Mungu, na leo ninataka kuanza mfululizo unaozungumza juu ya ushirika wa watakatifu. Nataka kuzungumza juu ya watakatifu, kwamba kwa nini tunawatambua na kuwaheshimu watakatifu? Kwa nini tunaamini kwamba watakatifu hawa wanaweza kutuombea? Na kwa nini wakati mwingine tunahitaji sala zao, msaada wao wa sala? Lakini nitazungumza pia kuhusu swala zima la toharani. Kuna watu wameniuliza juu ya toharani. Toharani ni nini na ni wapi? Na je, wapo watu ambao wanatakaswa toharani ambao tunaweza tukawaombea? Jibu ni ndio. Na kwa vipi sala zetu zinaweza kuwasaidia, na ni muhimu sana kuwasaidia walioko toharani. Nitazungumza juu ya jambo hilo na msingi wa mafundisho ya neno la Mungu juu ya jambo hilo. Lakini kuna ambao wameniuliza juu ya masalia ya watakatifu ni nini, yana maana gani na umuhimu wake ni nini? Ndugu zangu wapendwa, ninaomba tufuatane kwa pamoja katika somo hili. Litakuwa na sehemu kadhaa, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ninaomba tufuatilie sehemu zote hizo ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Nimeona mtu akianza sehemu ya pili au ya tatu akaacha sehemu ya nyuma iliyobaki ya kwanza au ya pili, anapata shida kuelewa somo lilipotoka na tunaelekea wapi. Kwa hiyo anakuwa na maswali mengi ambayo huenda yameshaelezwa katika msingi wa somo hilo wakati tunaanza. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi kufuatilia kwa pamoja kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea ili tuweze kujifunza juu ya jambo hili. Ushirika wa watakatifu maana yake ni nini? Au watakatifu maana yake ni nini? Au hawa ni watu wa namna gani? Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 na wa 20 anazungumza, anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Katika kanuni ya imani tunasali kwamba nasadiki kwa ushirika wa watakatifu. Sasa Paulo anawaandikia Waefeso au watu wa mataifa waliomwamini Yesu kwamba wao ni wenyeji pamoja na watakatifu. Wakristo wa madhehebu mengi nao wanaungama katika kanuni ya imani pamoja na Wakristo wa Katoliki kwamba nasadiki kwa ushirika wa watakatifu. Sasa ndugu zangu, hawa watakatifu ambao Paulo anawataja, ambao tunaungama katika imani, hawa watakatifu ni nani? Mara kwa mara watu wanatumia neno watakatifu, wanamaanisha watu wenye utakatifu wa pekee kabisa, hasa wale ambao tunaamini wako pamoja na Bwana mbinguni. Mara chache sana nimeona watu wanatumia neno mtakatifu kwa ajili ya mtu wa pekee aliye hai. Kwa mfano, ninakumbuka Mama Teresa wa Kalkata, watu wengi sana walimuita mtakatifu hata kabla hajafa. Sasa hii maana ni sahihi pia, tutaona huko, kwa sababu katika Agano Jipya jina watakatifu linatumika kwa maana pana zaidi. Paulo kwa mfano, katika nyaraka zake nyingi sana, mara kadhaa anawaita waamini wote watakatifu. Ni wazi kwamba Paulo anapozungumza juu ya watakatifu katika nyaraka zake, anazungumza kwa maana pana zaidi kwamba si tu wale ambao wako mbinguni pamoja na Bwana, bali anazungumza juu ya umoja wa wote ambao ni wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, ambao ni viungo vya mwili wa Kristo, ambao ni wenyeji wa nyumbani mwa Mungu. Nitalizungumza hili vizuri zaidi au mbele zaidi kwa kadiri tunavyoendelea. Sasa ndugu zangu, somo hili ni pana sana. Somo hili ni pana. Na kiu yangu ni nini? Kiu yangu au ninachotamani ni kuzungumza juu ya hawa watakatifu, au ninataka kuzungumza juu ya hawa watakatifu wenye utakatifu wa pekee kabisa ambao tunaamini wako pamoja na Bwana mbinguni. Tunaposikia tunataja Mtakatifu Teresia, tunataja Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yohane Vianney, hawa watakatifu hao ambao wakati mwingine tunawaomba msaada wa sala, wakati mwingine tunaamini wanatuombea.
Sasa nataka nizungumze mambo matatu leo ya msingi, ya kuweka msingi wa somo hili tunakoelekea. Na haya mambo tukielewa vizuri yatatusaidia sana kuelewa maana ya watakatifu na umuhimu wa hao watakatifu ni nini. Jambo la kwanza, ni muhimu tufahamu kwamba katika kumbukumbu za Mungu watakatifu waliotangulia wako hai. Hilo ni jambo la kwanza, wako hai. Kibibilia, ndugu zangu, watakatifu waliopo duniani wanaoishi na watakatifu wasiokuwepo duniani wanaishi pia. Ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 20 kwa mfano, mstari wa 34 mpaka wa 40, tunasoma kwamba Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, wao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini kwa kuwa wafu hufufuliwa, hata Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali Mungu wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Waandishi wengine wakajibu wakamwambia, Mwalimu, umesema vema. Wala hawakudhubutu kumuuliza neno lolote baada ya hayo. Sasa ndugu zangu, naomba tufahamu kwamba hii ni changamoto ambayo Yesu anawapa Masadukayo. Masadukayo ni nani? Masadukayo walikuwa ni madhehebu ya Kiyahudi ambao walikuwa hawaamini juu ya ufufuko wala malaika. Kwa hiyo sasa swali wanalomuuliza Yesu, kwa kweli walikuwa wanakebehi juu ya imani juu ya ufufuo wa wafu. Ukisoma habari hii kwenye ile Injili ya Marko kwa mfano, sura ya 12 mstari wa 24 mpaka wa 27, Yesu aliwajibu akawaambia, ninyi watu mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Na watu wengi ndugu zangu leo wanapotea kwa kuwa hawayajui maandiko. Sasa sura ya kijiti ambayo anaitaja Yesu ni kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tukumbuke kuwa wanataja sura ya kijiti kwa sababu wakati wa Yesu hizi sura na aya za Biblia, sura ya 3 sijui aya ya ngapi, zilikuwa hazijawekwa bado, zimekuja kuwekwa baadaye sana. Sasa katika sura hii Mungu anajitambulisha kuwa ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa nisikilize. Katika historia ya watu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo walishakufa zaidi ya miaka 400 kabla ya hapo. Sasa hapa ndipo Yesu anapotupa ufunuo wa pekee ambao tunahitaji kujifunza jambo hili kwamba ingawa Ibrahim, ingawa Isaka na Yakobo walishakufa katika historia ya watu, lakini katika kumbukumbu ya Mungu wako hai. Vinginevyo Mungu asingejitambulisha kama Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo anaposema kwamba si Mungu wa wafu, anamaanisha kuwa ingawa katika kumbukumbu za watu wamekufa, lakini katika kumbukumbu za Mungu watakatifu waliotangulia, hawa kina Ibrahimu, hawa kina Yakobo, hawa kina Isaka wako hai. Ndiyo maana yake. Jambo la pili ambalo ninataka tulizungumze ni kwamba Yesu anatufundisha kwamba anayemwamini yeye, anayemwamini Yesu, hata akifa atakuwa anaishi. Tukitambua hili, swala la watakatifu halitatusumbua. Shida ni pale ambapo tunaamini labda hawapo. Sasa tukisoma Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 21 mpaka wa 26, tunakutana na habari maarufu sana ya Yesu na familia ya Lazaro, Martha na Mariamu. Kama tunavyojua, Lazaro alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Yesu. Karibu hivi kwamba hata alipokuwa mgonjwa, Yesu aliambiwa kwamba yeye umpendaye ni mgonjwa. Lakini kama tunavyojua kwamba Yesu hakwenda mara moja. Na hii inaonyesha kwamba Mungu ni Mungu ambaye anatenda kwa wakati wake. Sasa Lazaro amekufa na baada ya siku 4 Yesu amefika. Anapokutana na Martha tu, salamu ya kwanza ya Martha kwa Yesu ni kama vile malalamiko na karipio.
Kwamba wewe tulipokuhitaji hukuja. Sasa huyu ndugu yetu ameshakufa, unakuja. Umekuja kufanya nini? Umekuja kuhani msiba? Sasa Martha alikuwa anamjua Yesu kwamba Yesu anayeponya wagonjwa, lakini Martha alikuwa bado hajapata neema ya kumjua Yesu anayefufua wafu. Na watu wengi, ndugu zangu, huenda tuna shida kama ya Martha pia. Sasa katika mazungumzo ya Martha na Yesu ni kama vile unaona Yesu anajaribu kumpa Martha ufunuo mpya ambao alikuwa haujui. Lakini shida kubwa ni ujuzi wa Martha. Martha alikuwa anang'ang'ania yale anayoyajua yeye, hataki kutoa nafasi kwa mambo ambayo Yesu anamfundisha sasa. Na watu wengi, ndugu zangu, huenda tuna shida pia ya kupokea ufunuo wa Mungu kwa sababu tunang'ang'ania yale tunayoyajua sisi. Sasa hebu tuingie kidogo katika mazungumzo haya ya Martha na Yesu. Yesu akamwambia Martha kwamba ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, okay, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Sasa yeye aniaminie mimi, nataka uone hilo, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Sasa ndugu zangu, sijui kama unashuhudia hapa jinsi ambavyo Martha anavyojaribu kupiga chenga Yesu anachomfundisha, na shida ni ujuzi wake. Sasa somo kubwa hapa ambalo Yesu alitaka Martha ajifunze na ambalo Yesu anataka sisi tujifunze ni kwamba yeye Yesu ndiye ufufuo na uzima, na kwamba anayemwamini Yesu hata kufa kamwe. Ndio maana nimekuambia hawa watakatifu wapo, na ingawa ataonekana kwamba amekufa, atakuwa anaishi. Sasa naamini kwamba kumfufua Lazaro ilikuwa ni namna ya Yesu kumfundisha Martha na kutufundisha sisi pia ukweli huu kimatendo, kwamba tukiwa ndani ya Yesu kwa kweli hatufi, tunalala tu. Hii ndio sababu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13 malaika anamwagiza Yohane aandike, heri wafu wafao katika Bwana. Ni heri kwa sababu gani? Ni heri kwa sababu unapokufa katika Bwana, unapokufa katika Yesu, hufi bali unalala. Unapumzika kutoka shida zako zote. Unaingia katika utukufu mkuu kuliko hali yako ya sasa. Sasa swali ni kwamba je, unayasadiki hayo? Labda utajibu kama Martha, najua. Lakini ndugu zangu, tunahitaji neema ya Mungu kuujua na kuukubali ukweli huu. Jambo la tatu ambalo nataka kuzungumza ni kwamba wenye haki hawafi. Wenye haki hawafi, watakatifu hawafi. Ukisoma kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4, anasema hivi: bali roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa. Sasa ndugu zangu, huu ni ufunuo ambao kama tulivyoona alikuja kuukamilisha Yesu nyumbani kwa Martha, Maria na Lazaro. Hata hivyo tunajifunza mambo manne hapa. Nataka tuyaone mambo manne hapa. Jambo la kwanza ni katika aya ya kwanza kwamba roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu. Jambo la pili anatuambia kwamba wanaodhani kwamba wenye haki wamekufa, wanaodhani watakatifu wamekufa, hawa watu ni wajinga. Na jambo la tatu liko kwenye aya ya 3 kwamba wenye haki hawa watakatifu wanapoonekana kwamba wamekufa, hawajafa, wamesafiri tu. Na jambo la nne tunafundishwa kwamba kwenye aya ya 4 kwamba kifo chao kinaweza kuonekana kama adhabu, lakini taraja lao limejaa kutokufa.
Ndugu zangu wapendwa, Yesu anataka tujifunze kwa haraka sana, kama alivyotaka Martha ajifunze, kama mimi na wewe, kwamba kama wewe unaishi ndani ya Kristo, basi taraja lako limejaa kutokufa. Hii ndio sababu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 54 na 55 anaweza kukiangalia kifo machoni na kukibeza bila hofu. Anasema kwamba mauti imemezwa kwa kushinda. Kuu wapi ewe mauti? Kushinda kwako kuko wapi? U wapi ewe mauti? Uchungu wako uko wapi? Ndugu zangu, huu ndio ujasiri wa imani ambao wote ambao ni wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, mauti haiwezi kuwameza. Mauti ni mlango tu wa kuingia katika uhai mpya, ni mlango kuingia katika uhai ulio bora zaidi. Tumwombe Mungu neema ya kutambua jambo hili na kuelewa jambo hili. Naomba usiache kufuatana nami katika sehemu ya pili inayofuata ya fundisho hili, ili tuweze kujifunza ni kwa namna gani hawa watakatifu wanaweza kutuombea na hawa watakatifu wana nafasi gani katika maisha yetu ya kiroho. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.